Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni tafsiri ya Quran Suratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Aya ya kwanza inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu. Yaani Mwenyezi Mungu mtukufu anawaneemesha wema na ovu hapa duniani, lakini atawaneemesha wema tu kule akhera. Aya ya pili inasema Alhamdulillahi Rabbil Alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe wote. Yaani sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe wote. Aya ya tatu inasema Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye anayeneemesha viumbe wote hapa duniani na atawaneemesha wema tu kule akhera. Aya ya nne inasema Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Yaani Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye mfalme wa siku ya malipo, siku viumbe wote watalipwa kadri ya matendo yao. Aya ya tano inasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada. Yaani shida zetu mtatuzi wake ni Mwenyezi Mungu. Aya ya sita inasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Yaani Mwenyezi Mungu huwaongoza daima waja wake sehemu iliyo nzuri. Aya ya saba inasema siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Ghairil maghdubi alaihim, sio ya wale uliokasirikia, wala dhalin, wala waliopotea. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo Suratul Fatiha, ina aya 7, imeshuka Maka, ni sura ya kwanza kati ya sura 114 ndani ya Qur'an tukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtunzeni kidogo nione. Mtunzeni kidogo nione.
Sema tena mashallah. Bado sema tena mashaallah.
Acha husda, sema mashallah.